Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora kwa kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana na mripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, vivyo kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tunakuwa tunapost hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma, ni baada ya bwana mkubwa Mwijaku bana kufunguka maneno mazito kumwambia bwana mkubwa Marioo ya kwamba ugomvi wa wanawake bana uingiliwi, waache wanawake wenyewe walumbane mpaka pale ambapo watakapoona vile vinyongo vyao ambavyo vipo ndani ya mioyo yao vimekwisha, wataachana. Kwa hiyo wewe kama mwanaume bana, kitu ambacho naomba ni kwamba simamia msimamo wako katika swala zima la kudili na kazi zako, wala usiingilie mikoruzano hii ya wanawake wakiwa wanazozana bana. Ifahamike kwamba hivi sasa kwa mitandao ya kijamii kumekuwa na bifu ambalo linaendelea baina ya mwanadada Abigail Cham pamoja na mwanadada Paula bana, na hii ni kutokana na kile ambacho alikizungumza mwanadada Abigail Cham kusema kwamba haoni haja ya kumzungumzia mtu ambaye hajui kazi yake nini, mbadala wake amekuwa ni mtu ambaye ana trend kwa mitandao ya kijamii kutamba tu na wanaume za watu. Ni kitu ambacho alikizungumza mwanadada Abigail Cham bana kupitia ukurasa wake wa Instagram pamoja na interview ambazo alikuwa anafanyiwa, lakini vile vile kubwa zaidi ni kutokana na video clip ambayo aliiachia akiwa kwenye gari akiwa anazungumza kauli kama hiyo ya kumwambia mwanadada Paula bana ya kwamba haoni haja ya yeye kubishana naye wala kushindana naye kwa mitandao ya kijamii wala kulumbana naye kwa chochote kile, kwa sababu mwanadada Paula amekuwa ni mtu ambaye hajui kazi ambayo anaifanya Paula mpaka hivi sasa, hajui Paula ana kazi gani kwa maana hiyo. Lakini vile vile kubwa zaidi ni kwamba alizungumza kusema kwamba amekuwa ni mtu ambaye ana trend na wanaume tu kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo mtu wa namna hiyo sio mtu wa kumzungumzia bana, na hatukufahamu nini ambacho kilipelekea kusababisha mwanadada Abigail Cham kuzungumza kitu cha namna hiyo. Kiukweli kumekuwa na sintofahamu baina ya wao kutokana na zamani hivyo wao walikuwa na urafiki, lakini kuna moja interview ambayo ilikuwa imesambaa sana kwa mitandao ya kijamii, aliulizwa mwanadada Paula juu ya ukaribu wake yeye na Abigail Cham, kitu ambacho alizungumza kusema kwamba yeye na Abigail Cham bana hawajawahi kuwa marafiki na wala amfahamu Abigail Cham. Huenda ikawa labda hiko ndio chanzo ambacho kilipelekea kusababisha Abigail Cham naye bana kureact baada ya hiki. Lakini fahamike kwamba Abigail Cham naye alikuwa na malumbano makubwa sana na ndugu yetu Marioo. Watu walipofuatilia ilionekana kwamba Marioo bana aliomba mzigo bana kwa mwanadada Abigail Cham na kutemewa nje, na ndipo hapo ambapo bwana mkubwa Marioo alireact sana na kuanza kumrushia maneno mengi Abigail Cham kipindi fulani hivi, kama utakumbuka mpenzi mtazamaji wangu Bio Media, bwana mkubwa Marioo alireact sana juu ya mwanadada Abigail Cham juu ya ile ngoma ambayo aliimba yeye na mwanadada huyu Abigail Cham kuonekana kwamba kama vile anavimba hivi. Kwa hiyo bwana mkubwa Marioo alifunguka mengi kusema kwamba Abigail Cham ni mwanadada ambaye hana shukrani, na watu wengi walimsikia Abigail Cham baada ya kufanya collab na ndugu yetu Marioo. Kwa hiyo mambo alikuwa mengi sana, lakini hiki ambacho kimejitokeza mpaka bwana mkubwa Mwijaku kuingilia kati kumwambia ndugu yetu Marioo ya kwamba awaachie wanawake waingie katika malumbano yao binafsi, yeye asiingilie, ni baada ya bwana mkubwa Marioo kuona kwamba mpenzi wake Paula amekuwa ni mtu ambaye anarushiwa maneno mengi sana kwa mitandao ya kijamii na mwanadada Abigail Cham. Alionekana Marioo kusema ya kwamba mtoto wa watu amejitulizia zake pembeni, umekuwa ni mtu ambaye unamrushia maneno kila siku, kwa nini unaongea na mtu ambaye hakujibu? Ni sawa na mtu ambaye unapigana naye alafu wewe unampiga tu mwenzio akurushii ngumi, huoni kama unamuonea bana? Hebu muache bana ajipumzikie mtoto wa watu akiwa amejitulia zake. Na hiyo ni caption ambayo aliachia bwana mkubwa Marioo kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story akimchana mwanadada Abigail Cham baada ya kuonekana kwamba anamdisi sana mpenzi wake Paula bwana. Ni jambo ambalo lina trend sana hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo kubwa zaidi ni bwana mkubwa Mwijaku bana, baada ya kuona Marioo amejisogeza kutaka kuingilia ugomvi baina ya mwanadada Abigail Cham pamoja na mpenzi wake Paula, amemwambia kwamba awaache wanawake walumbane wao wenyewe, yeye ni mwanaume bana, mwanaume haruhusiwi kulumbana na mwanamke. Kwa hiyo wanawake na wanawake wenyewe wakiwa wanalumbana, itafikia wakati ya kwamba malumbano yao yataisha, kwa sababu kulikuwa kuna malumbano ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii, lakini hivi sasa hatuyaoni tena, na hii kutokana na kila mtu kuwa tayari ameshatema sumu zake, ametulia yeye binafsi sasa na maisha yake. Kwa hiyo hata hawa Abigail Cham pamoja na mwanadada Paula, itafika wakati tu kila mtu atafanya mambo yake. Ni bora Marioo sasa awe busy kudili na muziki wake kuliko kuingilia mambo ya kike. Haya maneno ambayo aliyazungumza bwana mkubwa Mwijaku kupitia ukurasa wake rasmi wa X, zamani tulikuwa tunauita Twitter bana, kumchana bwana mkubwa Marioo na kumwambia kwamba awaache wanawake wawe katika mgogoro wao wao wenyewe, watakapokuwa wamemaliza vinyongo vyao basi watakaa watulie bana. Ni jambo ambalo linaendelea kutrend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo kwa upande wa beef baina ya hawa bana, mwanadada Paula ameonekana ni mtu ambaye sasa hivi amekuwa kimya sana na hatujui kwa nini ukimya wake huu upo kwa upande wake, lakini mwanadada Abigail Cham amekuwa ni mtu ambaye kila siku anaachia caption za kumdisi mwanadada Paula.
Kumwambia kwamba ni mtu ambaye anadandia wanaume za watu, lakini ukiachana hilo kitu ambacho amezungumza mwanadada Abigail Cham kwamba afahamu kazi ambayo anaifanya mwanadada Paula. Bora yeye Abigail Cham tunamfahamu ya kwamba ni msanii wa muziki wa kizazi kipya hapa nchini Tanzania na ni msanii ambaye mwenye asili ya Kenya huko, lakini kwa mwanadada Paula bana ni mtu ambaye for sure kiukweli mpaka hivi sasa hatujui anafanya kazi gani. Badala yake tumeona yuko na mahusiano tu na ndugu yetu Marioo, lakini tuliona alitoka kwenye mahusiano na bwana mkubwa Rayvanny bana Vanny Boy. Ni jambo ambalo linaendelea kutrend sana hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Mashabiki mbalimbali wamesema kwamba huenda ikawa alichokizungumza Abigail Cham bana kimemgusa mwanadada Paula, ndio maana amekaa kimya sana. Lakini mashabiki wa Paula wanasema kwamba hiki ambacho amekizungumza mwanadada Abigail Cham huenda kikamkosti, kwa sababu wanasema kwamba ukimwona Kobe ametulia basi ujua kabisa anatunga sheria. Kwa hiyo ukimya mwanadada Paula huenda kuna jambo ambalo analiandaa kumlipua mwanadada Abigail Cham, na watu wote tumekaa kusubiri nini ambacho atazungumza mwanadada Paula Masanja baada ya hiki ambacho kinaendelea hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii bana. Nadhani ya kwamba mpenzi mfuatiliaji wangu wa Media, bifu hili mnaliona na umelisikia kama ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii, lakini kama hujalisikia basi nimekufunulia hapo sababu ambayo imepelekea wawili hawa kuingia kwenye mgogoro. Unaweza kudrop your comment hapo chini kuona kwamba nani mwenye matatizo baina ya wawili hawa kati ya Abigail Cham pamoja na mwanadada Paula. Kwa kile ambacho alikijibu Paula kusema kwamba amfahamu Abigail Cham na wala hajawahi kuwa na urafiki naye, ndicho ambacho kimepelekea mwanadada Abigail Cham kureact. Nadhani kwamba hii reaction ya mwanadada Abigail Cham kwa mwanadada Paula baada ya kumjibu kumwambia kwamba hakuwahi kuwa na urafiki naye, unahisi kwamba yuko sahihi mwanadada Abigail Cham? Drop your comment hapo chini, tukutane next video. I hope umeenjoy. Mpaka hapo tumefikia, fahamu ya kwamba mwisho hii update ndio mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo zitakuwa zina trend hapa Bio Media. Kitu ambacho tunakusihi wewe mpenzi wa wetu Bio Media, ili uendelee kupata mfululizo wa habari zetu ni kubonyeza neno lililoandikwa subscribe na turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zinakuwa tunapost hapa Bio Media kwa wakati. Yes bana, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.